Leo tuko katika kitabu kile cha Mithali siku ya Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 8 wa 2019. Tuko katika Mithali mlango ule wa 16. Mithali ni kitabu cha hekima. Kinafundisha mambo yanakaribiana na vitu kama unaweza kusoma kwenye Zaburi. Zaburi sana sana inafundisha, inafanana na Zaburi, lakini Zaburi sana sana inafundisha kitu kinaitwa doctrine. Doctrine, yani mafundisho mazito ya wokovu wa rohoni, njia za milele, kujua Yesu Kristo, lakini yameandikwa katika style inayofanana fanana. Lakini pia kuna kitabu cha Mahubiri baada ya Mithali, ni vitabu vya Selemani mwana wa Daudi. Vyote ni vitabu vinavyohusu hasa maisha ya kila siku. Lakini pia anaongelea maisha ya baadaye ya wokovu. Kwa hiyo kuna doctrine nyingi pia. Doctrine, mafundisho ya mambo mazito yanayohusu vitu kama uzima wa milele, nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu, hizo ndo doctrine. Na makanisa mengi habari za doctrine hawana. Wanachokijua ni kwenda tu kusifu sifu, kurukaruka na wanajisifia wenyewe. Wanakuwa hamsifii Mungu. Wanakuwa hamsifii Mungu, wanajisifia wenyewe, wanaimba nyimbo zao wenyewe, lakini hicho ndicho kinachopoteza muda wa watu makanisani. Lakini habari ya doctrine, unamuuliza mtu nini maana ya mpinga Kristo, anakuja lini? Dhiki kuu, hajui chochote, ameishi kanisani tangu azaliwe. Hana doctrine. Sasa kitabu kama Mithali ni kama utangulizi. Mara nyingi hakigusi hayo mambo, kinagusa maisha ya siku kwa siku, mahusiano kati yetu na sisi, kati yetu na wanadamu na wanadamu wengine, kati yetu na Mungu, makuzi ya watoto, malezi ya watoto. Ni kitabu bora kabisa kwa watoto wanakulelewa katika kicho cha Mungu. Yaani ni ushauri mzuri kabisa kwa wazazi, kwa makanisa kuweka msisitizo watoto wao kusikiliza kitabu cha Mithali mara nyingi sana. Vile vile na vijana, vile vile na sisi watu wazima vile vile. Lakini kwa mfano ni kitabu kinachoongelea namna ya kumsahisha mtoto anapokuwa amefanya kosa. Inasema mpe mtoto mapigo kwa maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utamuokoa na jehanamu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinafundisha hekima ya maisha ya kila siku, hekima ya Mungu by the way. Kwa sababu kuna hekima ya Mungu, kuna hekima ya dunia. Na sura ya leo ya 16 inataka kufanana vile vile na sura 2-3 zilizopita ya 15, 14. Ni mambo yanayohusu maisha ya haki, hekima, vitu kama. Kwa mfano mistari ya kwanza ya leo, mistari kama 9 ya kwanza. Unaweza kusema kwa pamoja inatufundisha kumtegemea Mungu, maisha ya kumtegemea Mungu. Katika vitu ambavyo vimeondoka duniani ni kumtegemea Mungu. Watu wanajitegemea wenyewe. Mtu anaamka asubuhi kwa ratiba zake, kwa mipango yake, anafanya vitu vyake, Mungu hayumo ndani ya mipango yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma kitabu kama, na hiyo sio kwa dunia. Sio watu wa dunia. Maisha ya Wakristo kabisa. Mkristo anakuwa na Mungu kidogo tu, nayo ni kidogo, masaa ya asubuhi ya Jumapili. Baada ya hapo anaendelea na ratiba zake na mipango yake na fikira zake zote. Na hata akiwa pale kanisani, inapoitwa kanisani labda ni Jumapili, kimsingi unakuta yupo kwa ajili tu ya sababu za kijamii. Nisipoonekana watanionaje, wataniuliza, watanipigia simu. Mwingine anakuambia kwamba niko kanisani kusudi nikifa nizikwe. Lakini kuzikwa sio mipango ya Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu wa walio hai. Anasema mnapotea kwa kutokujua maandiko, kwa sababu mimi ni Mungu wa walio hai. Kwenye Mathayo 22. Lakini watu wako makanisani wanafanyia ile taratibu za makanisani, ratiba wanazitimiza vizuri. Lengo kubwa kabisa ni ili kusudi wazike, na kama wazikwe, na kama katika jamii labda aje apewe sijui ndoa, sijui afungishwe ndoa, vitu kama hivyo, yani wako kwa sababu za kimwili. Yamkini sio kitu kibaya sana, lakini sio kitu cha msingi wala sio namba 1, namba 2, namba 3. Ni vitu vya baadaye sana. Hayo ni majukumu pia ya kanisa, yes, lakini sio majukumu ya msingi. Ni sawa na nitoe mfano, ni sawa na tunavyosema labda nitoe mfano wa vitu rahisi. Ulaji wa vyakula. Matunda Ni utakuta si daktari anakuambia hakikisha umekula tunda moja kila siku, si vitu gani. Na hiyo kitu haipo by the way. Hiyo haipo hiyo kitu. Lakini imezoeleka kwa masikio ya watu. Na sio kitu kibaya. Lakini huwezi kusema kwamba matunda ndiyo chakula cha msingi, unasema kwamba mtu anaishi kwa kula maembe tu, huwezi kumaliza hata wiki. Pamoja na umuhimu wake, kuna vitu vya msingi kabisa, kuna wanga, kuna protini. Yaani cha kwanza ni wokovu kwenye unapoweza kulinganisha ile wanga na protini ni wokovu. Ndicho mtu yuko kwenye kanisa hajawahi hata siku moja kulikiri jina la Yesu moyoni na kutamka kwa kinywa. Na anamwamini Yesu, anaamini na vitu vingine vyote. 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 Yaani kwa lugha nyingine njia zinazompeleka mbinguni mojawapo ni hiyo ya Yesu, nyingine ni ya Bikira Maria, nyingine ni ya mitume, nyingine ni yaani vitu mchanganyiko mchanganyiko, huyo haendi mbinguni, hajawahi kuokoka hata siku moja. Mwingine yuko kanisani just tu kwa sababu labda ni mwimbaji. Labda ni kiongozi wa CA, sijui CA, sijui. Yaani yupo tu, lakini ile mtu mmoja alimuuliza Yesu. Sema Bwana, ni amri ipi kuu kuliko zote? Yesu akamwambia kwenye Mathayo 11:28. Marko 11:28. Akamwambia ya kwanza ndiyo hii. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Na nyingine imefanana hiyo, mpende jirani yako vile vile kama unavyojipenda wewe. Sawa. Ukimuuliza hii amri ya kumpenda Mungu, unapompenda Mungu na mtanguliza, unamweka mbele katika mpango wako, mtu kanisani hivyo vitu havimo katika ratiba na ni wengi. Ndiyo maisha ya Mkristo wa leo. Na tutaona matokeo ya kitu unachokifanya lazima utapata majibu. Lazima utapata majibu. Sasa matokeo ya Ukristo utayaona kwamba sio Mungu. Vinavyotoka pale ni mambo mengine. Anasema mtawatambua, japo alikuwa anaongelea manabii wa uongo pale kwenye Mathayo 7. Mtasema mtawatambua kwa matunda yao. Lakini vile vile kitu chochote utakijua kwa matunda yanayotoka. Kama Mungu Ukristo wake ni wa Mungu kweli utaona matunda. Basi tuanze na mstari sasa wa kwanza, kwa ni kama utangulizi mrefu kidogo. Mstari wa kwanza umekosewa. Sio kwa bahati mbaya. Kwa makusudi. Nitausoma katika kitabu cha King James na nitaufafanua, utaona kwamba kwa Kiswahili anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Yaani kana kwamba mipango yote, yani ili andiko kwa Kiswahili na maana kama linatufundisha kwamba tuwe tuna mipango yetu, maandalio, maandalizi. Moyo unapanga hivi. Lakini hajasema hivyo kwenye King James. Mungu hajawahi kutuambia kwamba mipango yetu itoke kwetu ili kusudi majibu yatoke kwa Mungu, hapana. Biblia inasema katika mstari wa kwanza wa Mithali 16 anasema the preparations of the heart in man and the answer of the tongue is from the Lord. Unaona anasema maandalizi ya moyo ndani ya mwanadamu na jibu la ulimi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo vyote viwili vinatoka kwa Bwana, lakini alikuwa anamwambia moyo maandalizi ni ya wanadamu, majibu ni ya Mungu. Sivyo inavyosema. Sivyo inavyosema. Na hata ingekuwa inasema hivyo ingekuwa imepingana na Biblia. Muda wote Mungu anasema kwamba tusome mstari wa pili. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Kwa hiyo mtu anapoweka njia zake kwenye mipango yake anaziona ni safi. Mimi naweka hiki, napanga hiki na anaona vyote ni sawa. Kwa hiyo tunaporuhusu mioyo yetu ijipangie vitu, ipange bila Mungu, kwa vyote vile ni itakuwa safi kwetu, lakini kwa Mungu inakuwa sio safi. Kwa mfano tusome mistari miwili inayofanana, tuisoma katika sura ya leo. Twende mstari wa 25 anasema hivi. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo unaona na mstari wa pili anasema njia za mtu ni safi. Kwa hiyo inakuwa inaonekana ni safi na ndiyo maisha ya kila siku ya binadamu. Mipango mingi tunayopanga mingi ni misafi. Lakini Mwisho wake ni maangamizi, ni mauti ya mwilini na hata ya rohoni, na zaidi sana mauti ya rohoni. Mstari huu tunaupata pia katika Mithali, kitabu cha Mithali hiki mlango, turudi kushoto, mlango wa 14, tusome mstari wa 12. Tulishasoma na nilikuwa nakwambia kwamba unaposoma Biblia hata ukirudia ulipokushasoma ni neno jipya. Anasema hivi, mstari wa 12 anasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Huu mstari unafanana moja kwa moja na huu na huu. Ndio ukisoma. Sura ya 14 na sura ya 16 ya Mithali. Na inasoma sambamba na sehemu nyingi utakuta huko mbele kwenye Mithali nadhani kitu kama 20 hapo mwishoni pale. Tutaiona hiyo mistari ya namna hiyo. Na lakini okay, kwa hiyo unaona kwamba mara nyingi tunapokuwa na njia zetu wenyewe nyingi zinaishia katika mauti. Binadamu walio wengi maisha tuliopewa, hatima ya maisha yetu baada ya kuondoka katika mwili huu, wanadamu walio wengi, namba kubwa sana, sehemu kubwa kweli kweli. Mungu anasema ni masalia tu watakaobaki, itatupwa katika jehanamu ya moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa wanatumia njia zao wenyewe. Sasa naomba asiwe mimi na wewe na hata wewe unayetusikiliza kutokea mbali. Amina. Anasema njia nyingi tunazoziona ni zetu. Na mistari kama hii ni mistari mizuri sana ya kuweka moyoni. Na kuikumbuka. Mmoja tumeupata katika sura ya 16 na mwingine tumepata katika sura ya 14. Anaendelea mstari wa 3 anasema hivi, mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Mstari wa 8 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Watoto tulia. Anasema tumkabidhi Bwana njia zetu. Hem, tuendelee mistari mingine mbele tu kwa sababu inafanana mingi inafanana. Anaendelea mstari wa 5 anasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Miongoni mwa dhambi zinazoongoza, yani ni msingi mkubwa sana, vichocheo vya dhambi ni maisha ya kiburi. Maisha ya kiburi. Kiburi watu hawajui maana yake ni nini. Na of course kina maana pana sana. Kina maana pana. Lakini katika muktadha wa kibiblia, katika muktadha wa neno la Mungu, maisha ya kiburi ni pale unapochukua maisha yako ukajitegemea we mwenyewe, Mungu ukamweka pembeni. Kwa sababu ukishakosa Mungu katika njia zako, katika fikira zako, katika mipango yako ya siku kwa siku, saa kwa saa, basi kinachobaki mwili unajitukuza. Mwili unajitukuza. Kiburi ni kutukuza mwili. Leo hii maisha ya kiburi yametamaraki katika njia za kila mwanadamu. Unakuta watu anaweza katoka hapo akachukua picha yake akairusha Facebook kuonyesha jinsi anavyopendeza. Hebu angalia hawa na muziki hapo. Watu wasanii anakuambia nguvu zangu ndizo zilizoniwezesha kupata hiki. Yaani ndio mipango yake. Ndizo nyimbo anazoimba. Hicho ndicho kiburi. Kitendo cha kumkosa Mungu katika fikra zako, mipango yako. Sio kutokuwa na kanisa. Sio kutokuwa na dini unayoabudu. Lakini ni kuwa na, yani kiwango cha umbali wa Mungu katika maisha yako ndicho kiwango cha kiburi cha mwanadamu. Kwa mfano, kama unamkumbuka Mungu kila Jumapili, ujue kwanza haiwezekani ukamkumbuka. Ni kama mtu anaweza akala kila Jumapili ukasema kwamba ana uhai. Hapana. Kwa hiyo ukiona mtu anakula kila Jumapili na wengi hawali, wanaenda tu kujionyesha sura zao, ujue huyo kimsingi amekufa katika roho, ana utapiamlo wa kiroho, tena sio utapiamlo, ana mauti ya kiroho. Kwa hiyo Mungu anatuambia njia zetu tumkabidhi Mungu. Twende katika kitabu cha Zaburi ya 37. Maandiko haya tunaona katika mstari wa 3 wa 4 yanapatikana kitabu cha Zaburi ya 37 sehemu nyingi tu, lakini Zaburi ya 37 ni maarufu sana kwa kumkumbuka Mungu katika njia zetu. Zaburi ya 37 tusoma mstari ule wa Tuanzie hata watatu anasema hivi. Anasema umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Anasema mstari wa 5 anasema umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya, atatenda makusudi, yani atakuwa sehemu ya njia zako na njia zangu. Anasema ataitokeza haki yake kama nuru na hukumu yake kama adhuhuri. Maneno haya ukiyasoma unaona ni kama aina fulani ya ngonjera au ni kama shairi fulani. Lakini anaingiza hukumu. Hukumu katika akili za wanadamu ni neno zuri au neno baya? Neno baya katika akili za wanadamu. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anaviweka mbele anasema kutenda haki na hukumu. Usihukumu, usifanye nini. Lakini soma Biblia ukitafuta neno hukumu, Mungu anasema mimi ni Mungu wa hukumu. Na hatima ya kila mwanadamu lazima Mungu afanye hukumu. Lakini unapokuwa unahubiri ukaongelea neno hukumu na limejaa, na ndio sababu watu hawataki kusoma maneno ya Mungu. Ni unaonekana kama unaongea vitu vibaya. Wanataka tuambie baraka. Tuambie Mungu anabariki. Anabariki wale wanaozikabidhi njia zake kwake na kuzithibitisha. Na hicho tunasema somo la leo sehemu kubwa unaweza kusema kwamba tukimpa Mungu njia zetu atazithibitisha. Mpe Mungu siku yako uone itakavyobarikiwa. Mpe Mungu mipango yako ya kila siku, utaona njia zote utakazompa Mungu atazithibitisha. Unampaje Mungu? Soma neno lake kwanza. Soma, sikiliza sauti yake. Na tumekuwa tunauliza hili swali mara nyingi. Wakristo tumalize mstari mwingine ulioko kwenye sura ya 37 ya Zaburi afu tuje tufanye tafakari kwa pamoja. Tusome na mstari wa 25. Anasema hivi. Anasema 37, tuseme 23 actually. Anasema hivi. 23 anasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana naye aipenda njia yake. Ukisoma huu mstari utafikiri hauna tatizo na umekosewa. Hata tukisoma mistari michache tuende kwa utafute katika King James 1. Anakuambia hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Mungu hatua za mtu ni nini? Ni yale matukio, maisha ya siku kwa siku, saa kwa saa, mambo tunayoyapitia kila wakati. Sasa Mungu ataimarisha hatua za mtu asiye mtambua hata kumjua. Hata siku moja. Kwa hiyo twende katika Zaburi hii, katika Zaburi ya 37 tuone jinsi Biblia ya Kiswahili iliyokosoa kwa makusudi sio kwa bahati mbaya hata kidogo, inavyopotosha. Kwa mfano anasema mstari ule wa 23 anasema hivi: The steps of a good man are ordered by the Lord and he delighteth in his way. Anasema hatua za mtu mwema. Lazima, sio kila mtu. Lakini ukisoma ile ya Kiswahili anakuambia anasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Hapana. Sio kila mtu. Kuna watu ambao Mungu sio sehemu yao kabisa. Sio fungu lao. Sasa Mungu ataingiliaje katika mambo? Okay, Mungu anasema ni mwenye rehema, anaweza kwa mfano analeta mvua sehemu kama hii. Hata chagua kwamba nani apate mvua nani. Ana uwezo huu. Lakini anasema ngoja niwape siku fulani huyu mtu anaweza akabadilika akaja kwangu. Mungu hawafishi waovu wakati wote. Anachofanya na wapa muda, anasema Mungu hachelewi wala hawahi. Kuna wakati labda nao watageuka. Wote tulikuwa wakati fulani tulikuwa tumekasirika, tuko dhidi na mipango ya Mungu. Wote. Paulo mwandishi wa sehemu kubwa ya Agano Jipya, kuna sehemu kubwa alikuwa ya maisha yake alikuwa dhidi na alikuwa kinyume cha Mungu. Alikuwa Farisayo akifikiri anamtumikia Mungu sawa sawa, kumbe alikuwa anamtumikia Mungu kinyume. Na tuliwahi kusoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 3 pale. Anasema watu fulani, alikuwa anaongelea Wayahudi lakini na husu mtu yote yule. Anasema kuna watu wanamtumikia Mungu wakifikiri wako sawa sawa na Mungu lakini si kwa jinsi ya maarifa. Mtu anatoka hapa, kwa mfano huwa ninaamka asubuhi nikiwa naenda kazini.
Unafika pale Magomeni unakuta watu wameweka muziki mkubwa sana kwenye kanisa moja liko pale. Wape neno moja tu la Biblia, hataki. Yeye anataka mwambie Zaburi ya 23, Bwana ndiyo mchungaji wangu. Lakini Mungu anasema kutenda haki na hukumu. Anasema niondoleeni nyimbo zenu hizo. Sitaki kuzisikia. Sitaki kusikia nyimbo zenu. Tusome mstari tu mmoja. Mstari mmoja. Kwa hiyo kumwimbia Mungu, kwa mfano ukuta mtu anakuambia mimi kazi yangu nataka nimwimbie Mungu Tanzania nzima. Mungu anasema nyimbo zenu kama hazikuchanganywa. Na nyimbo nyingi unakuta ni za dunia. Sauti ni ya dunia, mlio ni wa dunia, kelele ni ya dunia, michezo ni ya dunia. Kwa hiyo ni kumsingizia Mungu tu kwamba tuko tunakimbia, lakini wanajiimbia, wanaimbia dunia. Na wameamka usiku wamekatiza usingizi wao. Anasema hao wanaifanya wanamtumikia Mungu, lakini si kwa jinsi ya maarifa. Maarifa ya Mungu yako katika neno lake. Mtu atakayetaka kumtumikia Mungu, Yesu anasema anifuate. Tumfuate. Yesu Kristo yupo katika neno lake hapo. Mtu atakayesema kwamba niko namtumikia Mungu, asome Biblia angalau mara moja aimalize, atoke pale aseme niko namtumikia Mungu. Kama atamtumikia kama hivi anavyomtumikia, utagundua kwamba alikuwa amekosea. Tusome kutoka katika kitabu cha kwenye hao tunaita manabii wadogo, tuende kwenye kitabu cha Amosi. Amosi huu mstari pia tutasoma kesho. Kwa kama tutapata nafasi, lakini inawezekana mistari kaja mingi tukashindwa kuusoma. Kwa hiyo ngoja niusome tu, sina uhakika kwamba kesho tutapata nafasi ya huu mstari. Anasema kwa mfano mstari wa 23, Amos 5:23 anasema hivi. Anasema hivi. Sema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Wewe unadhani Mungu anaambia wale watu wa zamani peke yake? Hapana, wale watu angalau walikuwa wanavaa vizuri. Wale watu angalau walikuwa wana jina la Mungu katikati yao. Sasa hivi watu wanajiabudu wenyewe. Watu wanajiabudu wenyewe. Watu wanajitukuza wenyewe. Nyimbo zake anasema Bwana ataninua. Mimi ni nini? Bwana, yani kila kitu hicho ndicho kiburi. Unapoona maisha yako, mapato yako, njia zako, fikra zako ni juu yako, mipango yako, kesho nitafanya hivi, watoto wangu watafanya. Yani ni vitu vinavyokuzunguka. Hiyo ndio maisha ya kiburi. Kiburi ni kujiona wewe, usione vingine, usimuone Mungu wako akiwa namba moja kwa mfano. Unayemwamsha mwamshe zaidi, unamtania, mwamshe vizuri. Anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Zile nyimbo zinazoimbwa kwenye hilo kanisa saa 12 ni kelele za vinanda. Mungu hayupo pale. Kabisa. Unaweza kusema sasa mbona umehukumu? Yesu anasema mwenyewe, Yesu anasema kwanza mimi mwenyewe sitahukumu. Yesu anasema kinachohukumu ni nini? Ni neno lake. Mimi nasema kwa jinsi ya neno lake. Anasema mimi ni neno hilo ndio nataka kuhukumu. Na Mungu atakapotaka kuhukumu siku ya mwisho atakafungua tu vile vitabu 66. Alafu baada ya hapo ataangalia vitabu 66 vimesha kuandika kwenye kitabu kile cha mwisho cha uzima wa milele. Ni hicho tu. Anasema niondoleeni nyimbo zenu na kelele zake. Anaendelea mbele mstari wa mlango wa 6 mstari wa 5 anasema hivi. Anasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda. Watu wanamwimbia Mungu nyimbo za upuuzi, kesho na kesho kutwa wako wanaanguka mapepo, nchi nzima inajua ni mapepo kwa mapepo juu ya mapepo. Nyimbo za upuuzi hizo. Mungu anapotumia neno upuuzi hapa unafikiri kafurahishwa? Unafikiri anasifia? Hasifii. Hasifii chochote hapa. Na nimekata tu maneno. Nimekata baadhi ya maneno. Hem turudi sasa katika Mithali. Mungu anasema, tumesema Mithali mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka hata wa 9. Ni jinsi ya mtu kumtegemea Mungu katika njia zake. Na tumesema kumtegemea Mungu ni pamoja na kusikia sauti ya Mungu, kusikia neno la Mungu mara nyingi, kulisoma neno la Mungu, kusikia mahubiri ya Mungu. Hivi tutoe mfano. Unachukua saa 11 mpaka saa 2 hivi asubuhi.
Ukiingia mjini Dar es Salaam unakuta magari mengi yameongozana yanaenda makazini. Sawa? Mungu anasema fanyeni kazi. Ukisikiliza huyu yuko kwenye muziki, huyu yuko sijui ma BBC magazeti. Hivi ukiweza ukasikiliza sasa hivi kuna Biblia mpaka za kusikiliza kwenye vitabu. Kwenye redio au kwenye USB flash au popote pale. Biblia zinaitwa audio Bible. Ukisikiliza Biblia ukasikia Mungu anakuambia siku hiyo kabla hujasikiliza mwandishi mpuzi wa BBC, shoga, wengi ni mashoga wale. Sawa, asubuhi kuna utakuwa umekosa, umepungukiwa kitu gani? Utakuwa umepungukiwa kitu gani? Lakini huyo anayeimba nyimbo za upuuzi, msikizishe dakika 3 tu za neno la Mungu. Anaweza kavunja hiyo redio. Lakini Bwana Mungu anasema niondoleni nyimbo zenu za upuuzi. Ndio anachosema. Mtu yoyote, niseme ukweli. Unasema wakati mwingine unakemea sana, sawa, ndicho ninachokisoma huko. Mtu yoyote ambaye atalichukua neno la Mungu aliweke kifuani kwake. Amke nalo, ashinde nalo, alisikilize. Of course afanye na vitu vingine, lakini hasa sehemu kubwa yake. Yaani ambaye atafika sehemu fulani neno la Mungu kulisoma na kusikiliza ni tamu kuliko gazeti, kuliko taarifa ya habari, kuliko TV, kuliko message za kwenye WhatsApp na nini, likawa lina thamani, ni ladha mdomoni mwake kuliko hivyo. Huyo siwezi hata siku moja nikamkemea. Na neno haliwezi nikamkemea. Kwa sababu anayekemea sio mimi, mimi ni nani bwana? Mimi mwenyewe ninakemewa na neno hili hili. Mimi ni nani? Daudi mwenyewe mfalme anasema mimi ni nani bwana? Yaani ninachosema tu ni kusoma haya maandiko. Na ndicho Mungu anachosema, anasema soma neno la Mungu lihubiri. Anasema paza sauti, piga kelele. Kwa hiyo anasema kwa mfano, anasema maneno ya kila siku ya kumtegemea Mungu. Anasema mstari wa 6, anasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Maneno mengine ni maneno ya msingi sana. Yaani ni uhitaji hata kuyasoma. Kumcha Bwana unajiepusha na maovu. Kumcha Bwana ukisikia sauti ya Mungu. Mungu anasema hiki sitaki. Na ukisoma katika Biblia vitu vingi vya Mungu vilivyoandikwa ni usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Ni vichache sana utasikia unaambiwa fanya hiki. Vingi ni tuseme viko katika hali ya hasi, ya kupinga. Usifanye hiki, usiue, usifanye, fanye hivi, usifanye hivi, epuka hiki, epuka hiki. Ni mstari ule wa 6. Wa 7 anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana hatua hata adui zake huwapatanisha naye. Leo hii kuna maisha ya uadui katikati ya binadamu. Na kuhakikishia kama Mungu angekuwa sehemu ya njia zetu. Anasema hata ule uadui haupo. Hata maadui zetu anasema tutapatanishwa nao. Maadui watakuwepo siku zote. Lakini Mungu anasema apende adui zako. Yaani usiwafanye, usikuze uadui. Mtu anakufanyia kitu kibaya, usikikuze. Yaani anafanya hiki usiongeze juu. Ni ngumu kidogo kuishi katika maisha ya utakatifu wa kiasi hiko. Lakini kila tunavyoendelea kusikiliza Mungu anaendelea kutuchonga. Ni na mtu, tuchukulie watu wanaochonga vinyago. Unaweza mtu anaanza na gogo. Anaenda nakata kidogo, nakata kidogo, anachonga hivi, baadaye unakuta kimetoka kinyago tena kinaweza kufanana na mtu kabisa hata ni kiongozi. Lakini siku fulani kilikuwa ni gogo tu. Kwa hiyo kila siku Mungu tuwe tayari kuchongwa na Mungu kila siku, kila siku tufike sehemu fulani toka kwa gogo lisilo na sura kufika sehemu kuwa nini? Kuwa sasa ile picha, ile sura halisi ambayo ni nzuri, ambayo ilikuwa imekusudiwa. Endelee mbele. Mstari ule wa kwa hiyo tuko wa 7 anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana hata adui. Njia za mtu zinampendezaje Bwana? Turudi. Unajua mstari mmoja unatosha kuhubiri masaa mawili. Njia za mtu zinampendezaje Bwana? Njia za mtu humpendeza Bwana pale kupendeza maana yake kuna neno kupenda hapo katikati. Kupendeza msingi wake ni kupenda. Kupendeza, kupenda ni kitu chenye kufurahisha. Mungu anasema mkinipenda mtalishika neno langu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo kumpendeza Bwana kunatoka na kusikia sauti ya Mungu.
Mtoto anayempendeza mzazi wake, sisi ni watoto wa Mungu. Ni mtoto anayefanya nini? Anayempa vitu vingi mzazi? Ni yule anayesikia sauti ya mzazi wake. Huyo ndo mtoto ndicho alichofanya Yusufu kwa Yakobo baba yake. Alikuwa anasikiliza sauti ya baba yake. Anasikiliza maonyo ya baba yake, anatimiza makusudi ya baba yake. Huyo mtoto anampendeza baba yake na mama yake. Anapendeza wazazi wake. Kwa hiyo Mungu anasema njia zetu zikimpendeza Mungu, maana yake tukisikia sauti yake. Leo hii kuna makanisa yanaishi katika vitu vinaitwa maombi. Sijui maombi ya siku tatu mfululizo. Fanya siku tatu mfululizo mnasikiliza neno la Mungu. Kwa lugha nyingine siku tatu mfululizo mko mnamwambia Mungu mipango yenu, na moyo wa mwanadamu ndani yake kuna, anasema moyo wa mwanadamu ni una sumu ya kufisha. Anasema una sumu kama ya fira. Muda wote tunamwambia Mungu hatutaki tusikilize. Ukimtaka kumsomea sura moja tu ya kitabu hata cha Injili ya Mathayo, hataki. Anasema kwamba hiyo sio huduma ya Mungu. Yaani yeye tu Bwana tu Bwana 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 Bwana, maneno tu ya mwanadamu yasiyokuwa na akili, anasema ni upuuzi. Tuisikize sauti ya Mungu. Sawa, anasema maneno ya Bwana, Zaburi ya 12 mstari wa 6 anasema maneno ya Mungu ni safi. Hata akitumia neno upuuzi, hilo neno ni safi. Amina. Ndicho Mungu anachosema. Ndicho Mungu anachosema. Na ukiendelea kuisikiza sauti ya Mungu, utaizoea, utaipenda. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kondoo wangu hawaniombi kila siku. Yesu anasema ukitaka kuwa kondoo wake, isikie sauti yake. Sauti yake ni neno lake. Hili neno la Mungu usilione tunalo hapa linauzwa bure, inafanya nini? Umelinunua kwa hela ndogo, unaweza kujikuta 10,000 umepata Biblia. Limepatikana kwa gharama kubwa na kwa damu nyingi na kwa utukufu wa Mungu kushuka na Yesu Kristo kuja katika mwili na kuteswa na limepatikana kwa gharama kubwa. Kwa gharama kubwa ya mitume. Watu wengine waliuawa ili kusudi neno liandikwe. Watu wengine waliteswa, walifungwa, kina Yeremia, kina Isaya. Isaya kuna sehemu alifika sehemu fulani Mungu anasema kwamba tembea kwa muda miaka 3 ukiwa uko uchi katika viungo vyako. Ili kusudi neno lake Mungu liweze kuwa shutumu kwa wasiomcha Mungu. Lakini hatimaye tuna neno hili limekamilika, tuna Mungu anasema na sisi, na bado tunalidharau, bado hatulipendi. Naomba Mungu akutie nguvu uweze kuwa na kiu ya neno la Mungu. Daudi anasema hii ndiyo shauku ya moyo wangu, kutembea katika nyua za Mungu wangu, huwa katikati ya mambo ya Mungu, ndiyo shauku ya Mungu. Baada ya hapo Mungu anatubariki katika mambo mengine, maisha ya kawaida. Toka kufanya kazi yako, lakini usimsahau, usimweke Mungu pembeni. Na Mungu kutumweka pembeni ni kusikia sauti yake. Kondoo wangu anasikia sauti yangu. Anasema. Twende mstari wa 8 anasema hivi. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Mistari kama hii ni kama ilishapigwa kufuli, haisomeki tena. Haina ladha. Haisomeki. Ni nani atakusomea mstari? Wapi? Saa ngapi? Muda gani? Ni nani atakusomea mstari? Turudie pale anasema afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Tusome pamoja na sura iliyopita mstari wa 15, mlango wa 15 mstari wa 16, Biblia inasema, anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu, mitabu, shughuli, kujishughulisha. Yesu anasema katika Mathayo 6. Twende pale. Daudi anasema vile vile wakati tunatafuta pale, Daudi anasema sijishughulishi na mambo makuu yanayopita nafsi yangu. Mungu anasema mipango inapokuwa mingi ambayo haina Mungu, Mungu hapendezwi na Mungu habariki na hakuna kinachoendelea cha maana kwa habari ya uwepo wa Mungu katika njia zetu. Mathayo 6 Mstari wa mwisho pale wa 34 anasema hivi: basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Na sasa kama alikuwa anatumia maneno maovu, masumbufu. Anasema katika Luka 21:34 pale. Anasema basi msilemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii mpaka hiyo siku ikawajia ghafla. Leo hii dunia imelemewa na masumbufu. Dunia imelemewa ikiongozwa na Wakristo wenyewe. Wasumbufu namba moja, watu wanaosumbuka namba moja ni Wakristo. Kuna Wahindu wako hapa katikati, si Wahindu si watu gani? Wako hapa mjini. Anafika siku ya anaita ibada na hana Mungu, hamwabudu Mungu, hana Yesu Kristo. Lakini bado ana uwezo wa kufunga biashara zake, akaenda akafanya swala zake zile, akarudi. Unamwona kwamba huyu mtu hajaweka mbele sana masumbufu yake. Lakini kuna mtu mwingine unakuta sasa, yani kuna baba wengine, niseme wa kina baba kwa sehemu kubwa sasa hivi, masumbufu. Unakuta anaondoka usiku hajaonana na watoto. Anarudi usiku wamelala, inapita mwaka miwili mitatu, baadaye unakuja kusikia kwamba watoto hawampendi baba. Si ndio inasemekana hivyo? Watoto hawampendi baba kweli? Unawaonea. Watoto wanampenda yule anayewapenda. Watoto wanampenda yule anayewafaa wakati wanamhitaji. Ndiyo sio? Watoto hawampendi baba, hawampendi mama. Peleka mtoto wako mweke huko maboarding huko, akae huko. Asijue joto lako, asijue sauti yako, kondo asiwe kondoo wako. Tuliona juzi juzi kwenye Mithali hapa. Anasema mwanangu. Anasema nipe moyo wangu, nipe moyo wako. Ukapendezwe na njia zangu tulisema. Mtoto mpe moyo wako. Hata ukimpa zawadi zako zote na mazawadi na manini hayamtoshi. Vivyo hivyo na huyo mzazi vile vile sasa kumpa vile vitu peke yake baadaye labda anakurudishia. Na yeye akikurudishia vitu hutaridhika. Mpe moyo. Mpe uwepo wako. Kuwa naye, kaa naye, simsikilize. Kitu cha kwanza kabisa. Na Mungu ndicho anachotaka. Mungu hivyo hivyo vile vile ambavyo tunafanya kwa Mungu ndivyo tunatakiwa tumfanye kwa binadamu. Kwa Mungu watu wanataka wachukue pesa zao, mali zao, nazo inakuwa ni ziada, lakini wanampa Mungu alafu mioyo wanabaki nao, matendo yao wanabaki nayo. Mungu anasema hapana, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu za haki zenye kumpendeza Mungu. Hebu tuendelee mbele kidogo. Kuna mstari umejidokeza hapa katikati, tulishaona nyuma mara nyingi tu. Anasema mstari wa 11 anasema hivi. Kuanzia mstari wa 10 na kuteremka mpaka chini huku anabadilika kidogo, lakini mambo yale yale, lakini anaanza kuongelea mamlaka ya kiutawala, mamlaka ya mfalme. Lakini humo anadokeza pia tendo la haki. Mstari ule wa 11 anasema hivi. Anasema mizani ya haki na vitanga vyake ni vya Bwana, mawe yote ya mifukoni kazi yake. Ili tulishawahi kuhubiri mara kadhaa sasa. Lakini tulisome pia tulianzia kwenye sehemu maarufu kabisa inakopatikana ni kwenye vitabu vya mwanzo vile, Kumbukumbu la Torati, mambo ya Walawi. Lakini kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 11 mstari wa kwanza ni sehemu maarufu sana, anasema turudi tulikuwa huko kama wiki nne zilizopita, mwezi mmoja uliopita tulikuwa huko. Mithali 11 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza Mungu. Pendeza Bwana. Haya, hilo eneo si naweza nikarudia kulihubiri kidogo, lakini tulishalisema. Leo hii watu wafanya biashara wote wale wanaotumia vipimo vyovyote, anatumia mizani lakini anaweza kumaanisha kitu chochote kile. Anaweza kumaanisha kipimo, kuna vitu vingine vinapimwa kwa ujazo. Kuna vitu vingine, kwa mfano unaweza ukaenda kununua hata gesi. Gesi ya kupikia. Unakuta imefanya nini?
Imekatwa. Haijai. Na ndiyo furaha yake. Anaweza kaenda si akaipikia nyumbani baadaye akairudisha. Yaani sasa kama kila mtungi anapikia siku mbili tatu, kwake hata kuwa na kazi ya kufanya nini? Ya kununua gesi. Hiyo ipo nayo. Huo unaweza kusema sio mzani moja kwa ni ujazo. Vitu vingi tu. Sasa hivi kwa mfano kuna bidhaa nyingi za Kichina. Unaenda unakuta rangi yake ni nzuri. Kama ni kiatu unaweza kukuta sori ni ngumu kabisa, lakini kuna sehemu kaweka urembo laini tu mzuri ukafikiri ndio urembo, ukienda ndo unachanika kiatu na kitupa baada ya muda mfupi. Si ndio? Ni vitu ambavyo haviishii katika kuuza tu na hata katika kutengeneza. Sasa unasema unawahubiria wa China. Si wahubiri, najua hawasikii. Lakini nawahubiria wanaosikia. Najihubiria mimi mwenyewe. Mungu anataka tuwe na haki katika kila kitu. Kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Hivi tutamwombaje Mungu baraka wakati tumepinga? Mungu ni mwenye haki. Yaani anasema mimi kazi yangu jina langu ni haki. Sehemu nyingine anasema mimi ni Mungu jina langu ni wivu. Nitakuja kuhubiri hivi. Maisha ya wivu wa Mungu ni maisha tunayotakiwa, sio mazuri tu. Tumeelekezwa tuishi hivyo. Lakini Mungu anasema ni Mungu mwenye. Sasa tunataka kuishi maisha ambayo sio ya haki, halafu tunataka Mungu huyo huyo atubariki. Hebu tuulizane wote tulioko hapa. Wafanya biashara, hata zile ndogo ndogo wauza mihogo tu. Biashara zao zinabarikiwa na Mungu au zinabarikiwa na mashetani?
Asilimia kubwa mashetani.
Asilimia kubwa mashetani. Ndio sababu utakuta amepanga pete zimeanzia hapa mpaka mwisho. Ndio sababu utakuta anaka ndumba kake si kahirizi kako kakumfanyia kamzizi si kakumuuzia vitu. Ni kwa sababu gani? Hajasimama katika njia za Mungu. Mungu hawezi kubariki vitu ambavyo havimuhusu. Huongei lugha ya Mungu. Huongei sauti ya Mungu. Alafu nataka asikie maneno ambayo huongei lugha yake. Hivi mtu unaweza ukamwambia mtu kwa Kiarabu wakati hakijui yeye ni Mswahili. Atakujibu ndio.
Hapana.
Tunamwambia lugha ya mashetani sio ya haki, alafu tunataka atubariki, atusikie, hawezi. Biblia inasema yeyote aligeuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni machukizo. Sheria ya Mungu ni haki. Anasema kutenda haki na hukumu kila siku kila wakati. Wewe mfanya biashara unayonisikia, ukiwezekana kwenye biashara zako usitoe sadaka hata senti moja popote pale unaposali, lakini tenda haki katika biashara yako. Mungu ataibariki. Ndio, unasema umeitoa wapi sasa? Ah, huyu ameanza kuhubiri, anasema katika Mithali 21. Tumekuwa tunahubiri mstari. Anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Tenda haki katika mizani. Tenda haki katika bidhaa unazozifanya, biashara unazozifanya. Hata upendeleo tunaweza kukuta huduma tu, mtu anaweza kawa na wateja watano lakini ana labda ni kijana anapendelea labda mabinti. Labda ni binti anapendelea vijana, labda anapendelea kabila lake. Yani mtu sio wa haki haki tu. Hivyo vitu vyote viko katika kundi moja la kutenda haki, ndiko katika mizani. Kwa sababu nayo ni mizani, ni ulinganifu wa mambo mbele za Mungu. Tunaendelea. Ndikuwa tumesoma mstari ule wa 11 mizani, tumeusoma sambamba na sehemu maarufu unakopatikana kwenye Mithali 11:1, lakini tuna hapa tumeuona Mithali 16:11, lakini unapatikana pia katika Mithali 20:23, sehemu nyingi tu. Mithali tusome 20:23, anasema hivi. Mithali 20:23. Nitausoma tu lakini sitafafanua, sita utafakari sana. Anasema vipimo mbalimbali ni chukizo kwa Bwana, tena mizani ya hila si njema. Andiko kama hili ukija kwenye habari za wafanya biashara aina nyingi, wa maduka, wa chochote kile, 90% linawafunga. 90%. Kuna watu wengine wanaamini, sijui ni wa wapi, lakini nasikia ni wanasema biashara sio kuwa na dhuluma haifanikiwi. Mlishasikia hizo habari? Usipodhulumu dhulumu na kuibaiba hufanikishi. Hapana.
Ndio sababu hawamtegemei Mungu basi. Anasema tusome mstari, tulikuwa tumefika mstari wa 11, turudi mstari wa 10, ni habari ya haki vile vile. Mstari wa 10 anasema kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme, kinywa chake hakitakosa katika hukumu. Mfalme ni kiongozi. Sisi nchi ya Tanzania hatuna ufalme. Nchi nyingi za Kiafrika hazina wafalme. Zina viongozi wa jamhuri, wa serikali. Ndio nafasi, ndio tunasema ndio mfalme. Kwa ndio nafasi yake, kiongozi. Anasema kukata, kazi ya mfalme ni kukata hukumu na kunyoosha mambo. Ndio anasema mstari wa 10 anasema kukata maneno, huyu ndio mwenye kosa, huyu yani ni kama kukata mashauri. Nchi yoyote ile, uongozi wote ule, kazi yake nini? Na huo ni kwenye nchi, lakini pia hata katika familia, sehemu yote. Tulisoma kwenye kitabu cha Warumi 13 ilikuwa. Hicho ndio somo la Jumapili iliyopita. Mamlaka zozote zile kazi yake ni kuleta haki. Ni kuleta usawa na ulinganifu kulingana na neno la Mungu linavyosema. Kulingana na neno linavyosema. Kwa mfano ukisoma mstari huu wa leo. Kwa hiyo unaweza kusema sasa tumeusoma una maana gani katika maisha ya kila siku. Leo hii kuna watu, kuna fikra, kuna mitazamo tena ya kisiasa mingine kana kwamba labda serikali sijui zimeonea watu, sijui zimefanya nini, zimefanya nini. Kazi yake ndio hiyo. Anasema ndio kazi yake, na tuisome pia katika mstari ule wa, yani mimi niseme ukweli hapa nilipo, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kulaumu serikali katika nafasi zake. Utaniambia utalaumu akina nani? Nitaanza ni laumu wa Kristo. Kabisa. Na ndicho alichokuwa anafanya Yesu. Kabisa. Yesu aliwalaumu viongozi wa nchi mara ngapi? Aya, akina Isaya, akina Yeremia, akina Ezekieli, muda wote walikuwa wanapambana na manabii wa uongo. Huoni wakiwa wanamkemea mfalme yoyote? Tunamwona Isaya katika sura ya 37 na 8 na 9 na 8 hata 36. Yuko anafanya kazi na Hezekia, wanashirikiana kupambana dhidi ya adui anayekuja. Lakini alipokuwa anaongea sasa na wana wa Israeli waliokaidi, anaongea maneno makali sana. Na anaanza na Isaya mlango wa kwanza pale. Anasema niondoleeni sadaka zenu, niondoleeni nyimbo zenu. Anasema mtakapofungua mikono yenu sitaiangalia. Mkiwa mnamlilia Bwana tuomba, anasema sitawasikiliza. Kwa hiyo anasema kazi ya mfalme ni kunyoosha. Kama kiongozi anachukua nafasi yake kwa manufaa yake, apigwe kalamu sawa kabisa, atumbuliwe sawa kabisa. Ndio Biblia inachosema hicho. Kwa hiyo kiongozi anayetumbua yuko sahihi. Mnadhani hayuko sahihi? Yuko sahihi kabisa. Biblia ndio inachosema. Mstari ule wa 10 tulikuwa tunasoma. Hem tusome pamoja na Mithali 20:26. Mithali 20:26. Mithali 20:26 mbona sijaiona? Na 20:26, yes, asante. Anasema mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumu la kupulia juu yao. Huyu mtu unaona ni tingatinga huyu. Huyu mfalme akiwa na hekima, kiongozi akiwa na hekima anatoa haki. Na ndiyo kazi ya Mungu pia. Mungu kazi yake kubwa, hatua yake ya mwisho ya utendaji na hata katika maisha ya kila siku ni kutoa haki. Waliokosaji kupewa fungu lao, na wenye kutenda mema, of course wa kwanza kabisa ni watu waliookoka, kupewa fungu lao. Tuendelee. Kwa hiyo tusome mistari mingi kwa pamoja tukiwa tunaongelea habari ya mamlaka ya mfalme. Kwa mfano anasema mstari ule wa 12 anasema wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Of course, kiongozi yoyote yule anapofika sehemu fulani sasa akachukua mamlaka akatenda ndivyo sivyo, anasema ni chukizo kwa Bwana. Na Mungu anawashughulikia.
Sana tu. Lakini kwa hali tulio nayo sasa tunapambana kwanza na makanisa kabla ya kupambana na serikali. Hebu niulize, kati ya makanisa ya Tanzania na kati ya mamlaka zilizoko Tanzania, yupi ambaye amepotoka? Makanisa. 100 kwa 100. Na ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia sura kwa sura, mstari kwa mstari. Kwa sababu kwanza huyu wa kanisa ndo alitakiwa awe nuru. Kesho somo la kesho itakuwa tunaangalia nuru. Sasa wewe utapataje muda wa kuja kuhangaika na huyu ambaye hategemewi kuwa nuru wakati huyu ambaye ni nuru amekuwa giza? Anasema mstari ule wa 12 anasema wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo. Mstari wa 15 anasema midomo ya haki ni furaha ya mfalme na humpenda yeye asemaye yaliyo sawa. Unaona kwamba anaongelea habari za mamlaka na kwenda sawa sawa na mamlaka. Anasema mstari wa 14 anasema hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Mungu anataka tuwe na hekima mbele ya mamlaka vile vile. Zozote zile, hata mamlaka za nyumbani, labda mfalme wa mtoto ni babake na mamake. Mfalme wa mwanamke kwenye nyumba ni mume wake. Sio kinyume chake hata siku moja. Anasema kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Lakini wote wana haki ya kushirikiana kwa kupendana, kwa kushirikiana, lakini akijulikana kwamba huyu ni kiongozi wa huyu. Ndio Biblia imesema hivyo. Leo hii kuna nchi ziko kaskazini mwa dunia, nchi za Sweden, Denmark na nini, kuna metoka makanisa mengi huko, sijui anaitwa kina FPC nini, sijui Free Pentecostal, sijui vitu gani vya dunia, pamoja na Waluteri wametokea huko. Haya makanisa haya. Sasa hivi wametengeneza Biblia inayoondoa neno baba kwa Mungu katika jina la Mungu. Mungu baba hawataki. Wanasema hii Biblia inaonekana Mungu kwa sababu hana mwili, basi inaonekana huwezi kujua kama ni mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo kwa ajili ya kuleta haki, mizani ya haki ya kijinsia, tuseme Mungu tu, huhitaji kuongeza neno baba. Lakini Biblia iko wazi mara zote, Mungu ni Mungu Baba, akionyesha kwamba yuko katika nafasi ya mamlaka. Kuna neno nililolikosea hapa katikati? Sijakosea neno kwa kweli. Na hicho nimepunguza ukali wa haya maneno kwa sababu muda wake bado. Kuna wakati atakuja mazito zaidi. Nitakuwa natoa humu by the way. Kama kuna Mkristo yote, kama kuna mhubiri yote mwenye uwezo wa kuyatamka maneno yote yaliyoandikwa katika Biblia, yani huyo ataonekana anahubiri maneno makali sana. Kwa sababu yako kwenye Biblia na yote yametoka kwenye kinywa cha Mungu. Anasema mstari wa 15 anasema kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme na fadhili zake ni kama wingu la masika. Kwanza anasema neno ni wingu la masika. Amekosea hapo. Anasema okay, kosa alilofanya lina haribu maana ya neno la Mungu. Haliwezi kaharibu tabia na nini, lakini ukishaweka neno lako ukatoa la Mungu umekosea. Lakini anasema hapo mwishoni baada ya kusema wingu la masika kwenye King James anasema wingu la mvua za mwisho. Ni laini laini, ile wingu la masika ni kali. Na alikuwa anaonyesha hasira dhidi ya mfalme kwamba wingu lake ni wingu rahisi, yani kuna mvua inakuja unaona haina madhara. Ni mimi ndicho nilichokitafsiri. Lakini yeye kaweka masika. Sio amelitoa wapi? Anasema mstari wa 10 anasema hata hapa anasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu. Okay, ameweka katika hali ya swali, sio mbaya, lakini kwenye King James hajaliweka hivyo. Lakini anamaanisha gani? Anamaanisha kwamba ni vizuri kujua hekima ya Mungu kuliko kupata utajiri ambao ni dhahabu. Hivi tuseme ukweli pamoja na kwamba miili yetu inatutuma kinyume. Tuseme ukweli wa kimungu kabisa. Kujua hekima ya Mungu na neno lake na kuwa na utajiri, kipi ni kizuri?
Jua hekima ya Mungu.
Hekima ya Mungu. Kulisikia neno lake. Kusikia hekima ya Mungu ni kikubwa. Ndio nasema je, si ni bora kupata dhahabu kuliko kupata hekima ya Mungu kuliko dhahabu? Anasema maneno ya Mungu ni safi, anasema ninayapenda Daudi, nafikiri Daudi, sikumbuki vizuri huo mstari, kuliko dhahabu iliyosafishwa, kuliko fedha.
Tusome turukeruke baadhi ya mistari, tuende ile mistari mizito mizito ya kufungia. Anasema mstari wa 10 anasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Siku zote ngoja niulize. Wale wasanii wote wana michezo, mamisi sijui nini. Kuna mtu ambaye hautumainii mwili wake?
Wapo wote.
Huwapati. Kimsingi hupati hata mmoja. Misi anafikiria uzuri wake. Hicho ndicho kiburi. Na Biblia inasema sitawahusudu. Utakuja ulisoma katika Zaburi ya 101. Anasema sitawahusudu watu wenye kiburi. Leo hii watu wanahusudu wana michezo. Ukimwona si Cristiano Ronaldo anatembea na amesimama hivi, anakuonyesha kama vile labda ni chuma ambacho hakitakaa kivunjike, lakini anasema pumzi zako ziko katika mianzi ya pua zako. Saa yoyote anapiga miguu yake anakauka yule. Anasema kiburi hutangulia kwa anguko. Hawa watu wengi wenye kutumainia akili zao. Mtu anakuambia mimi ni profesa wake fulani, akili zimejaa. Wengine wanaenda afuga na nywele kabisa za kuhakikisha kwamba amekuwa profesa. Na zinaota na mvi. Actually kuna mstari wa mvi hapa katikati. Ngoja tuusome kwa sababu hatutakaa tu nani. Mstari wa 20 tutausoma pamoja na huu. Mstari ule wa mwishoni pale. Wa 31 anasema hivi. Anasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa hiyo kule kufuga mvi na uzee na nini, unasema mimi mzee, watu wasema yule mzee. Unakuta msubiri mzee aongee. Ni mpaka kiwe katika haki. Haitoshi kuzeeka ukasema kwamba sasa ndo ninajua. Daudi anasema katika Zaburi ya 119. Anasema hivi. Anasema nina ufahamu kuliko walimu wangu kwa sababu ninazicha njia za Mungu wangu. Anasema nina ufahamu, ninamewapita walimu. Anasema nina ujuzi, nina hekima na ujuzi kuliko wazee. Akiongea akiwa bado hajawa mzee inaonekana kulingana na ile neno. Lakini basi mtu akifikisha umri wa uzee na akawa na haki, basi huyo katimiza hekima. Haki ni nini? Haki ni kumjua mtakatifu. Haki ni kuwa na Mungu. Mungu ndo mwenye haki. Mwanadamu hana haki yote. Kwa hiyo tulikuwa tumeruka tumeenda mbele kidogo, lakini mistari iliyobaki, mstari kwa mfano wa 25 tushausoma, lakini mstari iliyobaki anaongelea habari ya kwa mfano tusome mstari mmoja muhimu sana wa unyenyekevu. Anasema mstari wa 19 anasema hivi. Mstari wa 19 anasema hivi. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na umaskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Kugawanya nyara ni maana yake nini? Ni kama watu wameenda kuwinda sasa wako wanagawana au wameenda labda wamepigana vita wamepata ushindi, sasa wanachukua vitu vya ushindi wa vita. Sasa hiyo ni kipindi ambacho unapata mavuno, umeteseka, umehangaika, sasa unapata ni kama wakati wa mavuno. Nasema ni mara mia kuwa masikini ukawa na unyenyekevu kuliko uko katika unavuna mafaida ya kibiashara, si biashara yangu hii imeletea hiki imefanya hivi, lakini huna unyenyekevu mbele za Mungu. Na nilikuwa somo la Isaya siku ya Alhamisi iliyopita. Anasema Mungu hukaa na watu waliopondeka moyo na watu wanyenyekevu, na ndio ule mstari, naomba huu mstari tukiwezekana tukariri, hata mimi na utamani ukae katika kumbukumbu zangu. Anasema mstari wa 18 anasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabali hutangulia maanguko. Yaani mara zote tunapokuwa na viburi vya kujitumai, kiburi ni kujiangalia wewe. Hasa unapowekeza katika mwili wako na chochote ambacho kiko katika mwili wako. Huo ndio msingi mkuu wa kiburi. Uwekeze katika uzuri wako. Uwekeze katika elimu yako. Fikra zako ziwe katika mali zako. Fikra zako ziwe katika chochote chako, kabila lako. Kuna watu wengine wana kiburi cha kabila. Wengine wanakuambia mimi Marekani bwana. Na Marekani nao wanakaguliwa. Hivyo vitu vyote Mungu anasema ameumba wanadamu wote kuwa damu Moja. Ndiyo sababu hapa mtu yote akianguka, mimi na wewe tukitaka kuongezewa damu, unaweza kukuta wote hapa tulipo tusipeane damu. Akatokea labda Mkorea akakupa damu. Wengine wote, kwa sababu Mungu anasema ametengeneza kuwa wa damu moja. Wanadamu ni wamoja, rangi ni kitu tofauti, kimo ni kitu tofauti, vyovyote vile vinavyoongezeka. Tutaishia hapa kwa leo. Mistari mingine naomba kila mtu ajaribu kuisoma kwa wakati wake, ikusudi aweze kupata ukamilifu wa sura yote. Tutakapokutana wiki inayofuata, kuna ratiba kidogo itabadilika. Siku ya Jumamosi nitaitangaza baadaye baada ya ibada.
Amen.
Tumshukuru Mungu Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante tena kutupa kibali chako kutukusanya jioni ya leo kusikia maneno yako. Mungu, tunaomba maneno haya yasianguke bure, bali maneno yako yakawe uzima, yakawe baraka Mungu wa mbinguni, yakawe wokovu mfalme wa ajabu. Yakatuokoe pia na maovu ya ulimwengu huu, yakatuthibitishe katika njia zinazokupendeza Mungu wa rehema. Baba, tunaomba utubariki usiku wa leo, tubariki na hata kesho tunapokutana tena. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tena kuamini. Amen.